Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Michezo mikubwa ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika na ulimwengu mzima, kwa wale ambao wanafuatilia ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Ni michezo miwili ambayo kwa upande mwingine hii ni michezo ambayo inakwenda kuvikutanisha vilabu bora sana kwa sasa barani Afrika. Hapa tukienda kuongelea mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, sambamba na mchezo wa Al Ahly kutokea Misri dhidi ya mnyama Simba kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine ni michezo ya nyota tano kwa sababu ya ubora waliokuwa nao Simba, ubora waliokuwa nao Al Ahly, ubora waliokuwa nao Masandawana na ubora waliokuwa nao Yanga Sports Club. Kwa hiyo ni mechi ambazo kwa upande mwingine zitafuatiliwa sana barani Afrika. Sasa fahamu kuelekea katika mechi hizi mbili ambazo zinatarajiwa kuchezwa jijini Dar es Salaam, kila klabu imeanza maandalizi kuelekea katika mechi hizi ambazo zitakuwa bora sana. Sasa fahamu, historia inaonyesha kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga na Mamelodi Sundowns wamewahi kukutana mwaka 2001, ambapo mwaka huo katika mechi iliyochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa iliweza kumalizika kwa sare ya goli 3-3, lakini mechi ya marejeano iliyochezwa pale Afrika ya Kusini, Mamelodi Sundowns alishinda bao 3-2 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo mara ya mwisho kukutana, Mamelodi Sundowns alikuwa mbabe mbele ya Yanga Sports Club. Lakini mnyama Simba na Al Ahly, tunaona historia inaonyesha vilabu hivi vimekutana mara sita. Katika mara sita ambazo wamekutana, Simba ameshinda mara mbili, Al Ahly ameshinda mara mbili, huku sare ikiwa ni michezo miwili, kwa maana kwamba Simba na Al Ahly hakuna mbabe vilabu hivi vinapokutana. Kwa hiyo ni miongoni mwa michezo ambayo inasubiriwa sana katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kwenda kukujuza kile ambacho kimeweza kujiri katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusiana na mabadiliko ya ratiba ambayo yameweza kutangazwa, basi wewe kama ni mdau wa michezo unaamini timu za Tanzania zitakwenda kufanya vizuri na kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki wa klabu gani na hiyo klabu yako unaiombea kushinda goli ngapi dhidi ya mpinzani ambaye atakwenda kukutana naye. Kama ni Simba, tuambie unaiombea Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya Al Ahly. Kama ni Yanga, tuambie unaiombea Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya Mamelodi Sundowns, kwa sababu dua lako ni muhimu ambalo Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia na kuweza kuifanya klabu yako kuweza kuibuka na ushindi katika mechi hizi ambazo kwa upande mwingine vilabu hivi vinakwenda kupeperusha bendera ya Tanzania. Sasa fahamu, hapo awali tunaona mechi hizi mbili za robo finali kwa sababu zote zinachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni lazima mmoja acheze siku ya Ijumaa, mwingine acheze siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tunaona hapo awali ratiba ilikuwa ikionyesha kwamba mechi hizi zitachezwa siku moja, lakini hilo halitowezekana kutokana na wingi wa mashabiki waliokuwa nao Simba sambamba na wingi wa mashabiki ambao waliokuwa nao Yanga. Sasa fahamu ratiba kamili ambayo imeweza kutolewa na CAF, kwa sababu Simba na Yanga wote walipeleka maombi kuomba mechi zao wazicheze saa 10 jioni. Basi kwa upande mwingine ratiba imeweza kubadilishwa na kwamba kwa upande mwingine CAF ndio wanaojaji ama wanaotoa muda wa kucheza mechi hizi za robo finali za ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa fahamu ratiba kamili siku ya Ijumaa ya tarehe 29 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, ambapo siku hii itakuwa ni Ijumaa Kuu kwa Wakristo, kwa sababu tunaona Wakristo kwa sasa wapo katika mwezi wa Kwaresma. Kwa hiyo hii Ijumaa Kuu basi tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba ndipo ambapo watakapokwenda kucheza mechi yao, ambapo itakuwa ni tarehe 29 ya mwezi Machi, na mchezo huu utachezwa majira ya saa 3 usiku kwa saa za hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaona mechi ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, mchezo utachezwa saa 3 usiku, na kwa upande mwingine tayari Simba wameshaweka taratibu zote kuelekea katika mchezo huu. Lakini siku inayofuatia Jumamosi ya tarehe 30 ya mwezi March 2024, klabu ya soka ya Yanga nao pia watashuka dimbani, muda ni ule ule saa 3 usiku. Kwa hiyo tunaona mechi zote Za Simba na Yanga za hatua ya robo fainali zitachezwa muda mmoja saa 3 usiku, lakini siku ndiyo tofauti, Simba wakicheza siku ya Ijumaa, Yanga wakicheza siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tunaona CAF ndio hivyo ambavyo wameweza kupendekeza mechi hizi kuweza kuchezwa katika muda huo. Kwa hiyo tunaamini kwamba itakuwa ni muda rafiki sana kwa wachezaji wa Simba na Yanga, kwa sababu tunashuhudia kuna baadhi ya wachezaji wapo katika mfungo wa mwezi Ramadhani. Kwa hiyo wanaweza kuwa shafuturu na watakuwa fiti kuweza kupepetuana katika mechi hizi za robo fainali. Hiyo ndiyo ratiba kamili ambayo imeweza kutolewa na CAF. Kama mdau wa michezo, kitendo cha Simba na Yanga kucheza saa 3 usiku, wewe hili unaliongelea vipi? Tuambie eneo la komenti na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.